Habari za leo marafiki, na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Apostle Janet Kitonga. Kuna jambo nataka niwaambie. Wewe mwanaume uliyemuoa mke, uhusiano wako na mkeo ndio wa karibu zaidi kuliko uhusiano wako na mama yako. Maana huwezi lala na mama yako kwa kitanda kimoja. Kwa hivyo uhusiano wako na mkeo ndio uhusiano wa karibu zaidi. Uhusiano wa ndugu zako, dada zako ni uhusiano ambao uko katika damu. Lakini uhusiano wako na mkeo unakufanya kuitwa kitu kimoja kulingana na Biblia. Kwa hivyo uhusiano ulio karibu zaidi ni wa mume na mke. Ndiposa unaona watu wengi wanaoenda kuharibu ndoa zao ni kwa sababu ya family members. Unaanza kuona mwanaume akipigana ndugu zake waishi kwa nyumba ambayo anaishi bila kutumia hekima, akajua kwamba wakija wanataka wakae kama kwetu, si kama kwangu. Ndugu zako wakija kwako hawafai kuja kwako kama kwao wanaenda kwao. Maana kwako kuna mke na mke ndio manager wa ile boma, na wewe ndio CEO wa ile place, ama wewe ndio kichwa, mkeo ndio shingo. Kwa hivyo watakuja pale na mamlaka ya kwenu ya kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, na wataanza kumpiga yule mwanamke, wataanza kumshukisha hadhi yake, na atakuwa hana sehemu ya kulia. Maana wewe usipokuwa na hekima ya kujua kwamba mke wangu ni kitu kimoja na hawa ni ndugu zangu, itabidi nikae chini nijue hawa ndugu zangu nitawafanyia nini. Kama ni kuwakodishia chumba, niwakodishie, niwatafutie mbinu vile watapata chakula, na kama wako masomoni niwaombe waweze kutafuta vyumba ambao watakodisha na wenzao, walipe kodi za chini. Kama utachukua nyumba, mlipe watu wanne, kila mtu achange kidogo kidogo, ndiposa utoe vita kwa nyumba yako. Si eti hutaki ndugu zako na si eti huwapendi ndugu zako, maana wakileta vita kwa nyumba yako na umpoteze mkeo, utakuwa umekosa kile mtu wa Mungu ameacha amekupa. Mungu anasema ya kwamba apataye mke upata kitu chema na upata kibali kwa Mungu. Kwa hivyo ndugu yako sio kibali kwako wala mama yako, mke wako ndio kitu chema na ndio kibali. Kwa hivyo lazima udefend mke wako. Mama yako akija kukutembelea kwako, aji kwake. Hapa kuna manager ambaye ni mke wako. Haimaanishi ule mke wako amdunishe. Haimaanishi ule mwanamke wako ambaye ni mkeo aanze kuona ni kama ana value. Inamaanisha ya kwamba mkeo ndio manager wa ile nyumba. Kwa hivyo asianze kuja pale kuanza kucontrol boma, oi chakula wewe umemtengenezea mwanangu vipi, sijui aanze kuingia bedroom, sijui hii kitanda yako, sijui nini, aingie sijui mahali watoto anataka kucontrol ni kama ni kwake. Hapana, kuna beacon. Na hapo ndio watu wengi unaona wakati wameenda kwa counseling wanaanza kupigana, wakisema but this is my mother. Lakini huu ni mkeo na ndio uhusiano wa karibu zaidi. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu ataacha, mwanaume ataacha mama yake na baba yake, aungane na mke wake ambaye ameacha mama yake na baba yake, wakuwe kitu kimoja. Kwa hivyo katika uhusiano mliacha, unapowakaribisha ndugu zako sana wawe ni kama hukuacha, basi utapoteza ndoa yako. So nasema nini? You have to defend your wife against the family members. Maana ndoa nyingi zinavunjwa na watu wa familia. Na wewe dada ambaye umeolewa na huyu mwanaume ambao ni mumeo, usianze kuleta watu wa kwenu pia waanze kuja kutawala ndoa yako. Pia utakuwa unafanya kinyume kwa ule mwanaume, maana lazima uache kwenu na watu wa kwenu uunganike katika hii ndoa, uwe kitu kimoja na ile ndoa. Mama yako asitoke kule ati umesema umejifungua aje kutaka kurun nyumba ya bwanako. Aanze kuona ni kama yeye ndiye anataka kuwekea mume wa mtu maji moto bafuni. Ndiye anajua sijui huyu mwanaume anafaa kula nini. Anafaa tu apate mawaidha kidogo na ni siku mbili tatu, wiki moja arudi kwake, yeye ni mgeni. Kwa hivyo unapokaribisha watu wa nyumbani kwako, wewe uliye na ndoa ambaye wewe ni mume na mke, wawe ni family members, jua ya kwamba ni wageni, si wenye ile nyumba, ni wageni. Hata uwe na tajiri namna gani, uwe maskini namna gani, wakija kwako ni wageni. Mamako akija kwako ni mgeni. Kwa hivyo unafaa kusimama ukamwambia mama, huyu ni mke wangu, usianze kumpiga, maana sasa ukinipigia mke wangu nitaenda kwa nani? Umuongeleshe kwa masikio ya kusikia, bila fujo, bila vita.
Unapozungumza pia na mama ya msichana akianza kuzungumza na watu wako, au mueleze kwamba huku ni kwangu na hii ni ndoa yangu, msinivunjie. Nataka niweze kukuza hii ndoa yangu iweze kufikia mahali pa kesho ambapo nitaanza kuvuna matunda. Kwa hivyo family members, wacheni kusumbua ndoa za watu wenu. Naingia tu naamka unasema, mimi nataka kwenda nikakaekae kwa ndugu yangu mwaka. Utaanza kuleta vitu ambavyo ni vita vidogo vidogo katika ile nyumba. Na watu wengi hawana understanding. Wanataka wakiingia pale waingie ni kama kwao. Pale pana sheria tofauti. Ukitoka shule moja uende shule nyingine, hii shule uliotoka ina sheria zake na shule utakayoenda ina sheria zake. Kila nyumba ina sheria zake, na sheria za kwenu ulikozaliwa ni tofauti na sheria za nyumba ambayo utaianzisha. Ndoa ya kwako ni tofauti na ndoa ya kwenu ama ndoa ya mama yako na baba yako. Kwa hivyo nawaombeeni sana muelewe haya mambo, maana mara nyingi ndugu wa familia, mama yako, baba yako anaweza kuvunjia ndoa. Imefanyikia wengi. Mbarikiwe na Mungu awaonekanie. Defend your wife, defend your husband from family members. Thank you.